Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani za dhati zije kwako ambaye unaendelea kupitia story mbalimbali zilizopita na unaendelea kudropisha comment yako katika story hizo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Ikiwa tumesaliwa na siku 9 kuweza kumaliza mwaka 2018, na imani kuna wengi sana ambao tulikuwa tumejiwekea malengo ya kuweza kutimiza mambo mengi kwa mwaka huu ambao unaenda kuisha. Lakini kuna miongoni mwetu ambao ameweza kuyatimiza. Kuna mtu alipanga mwaka 2018 awe ameweza kujenga nyumba tena zaidi ya moja, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametimiza hicho. Kuna mwingine alipanga awe amenunua gari, kuna mwingine alipanga awe amefikia level fulani ya elimu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli amefika. Kuna mwingine alipanga kabla ya mwaka 2018 kuisha awe labda yupo katika ndoa. Kuna mwingine alipanga awe na mtoto, lakini yote ni mipango ambayo tunaipanga sisi wanadamu, anaitekeleza ni Mwenyezi Mungu. Sisi tunakuwa tunapanga labda mimi nitakuwa hivi nitakuwa hivi, lakini bila uwezo wa Mwenyezi Mungu kiukweli haiwezi kuwa. Sasa pale tunapokuwa tumekamilisha mipango yetu na kuona nilipanga kuwa na mtoto, nilipanga kuwa na nyumba na kweli nimepata, ni jambo kubwa sana la kumshukuru Muumba mbingu na ardhi ambaye amefanya wewe leo ukawa hapo. Najua mbali na mtu kufanikisha, kuna wewe ambaye ulipanga kabla mwaka 2018 kuisha niwe mwenye kitu fulani, lakini hata robo mpaka siku hizi 9 ambazo zimesalia hujatimiza hata kimoja. Nikwambie tu usife moyo, amka upambane. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, atakujalia heri kwa wakati ambao wewe kukusudia, kama utajaliwa heri kwa wakati huo. Wanasema kwamba Mungu anapotoa waga muandikie mtu barua kusema kwamba nizamu ya fulani nampatia, nizamu ya fulani nampatia. Huwa anatoa kwa zake njia na kwa muda sahihi. Na nikwambie tu hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mwenyezi Mungu. So tulikuwa tunakumbushana vitu kama hivi, na nimezungumza maneno haya kwa kitu kimoja. Muda wewe unasikitika hujatimiza hata moja. Kuna muda mtu anasikitika, anatamani apewe walau hata nguvu za kuweza kutembea ili aweze kutimiza hata ile robo ya malengo yake. Tumekutana na story ambayo inamuhusu mwanadada mmoja anaitwa Asia. Kiukweli imenigusa, nikasema nisishare na wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV ili uweze kuona muda ambao wewe unalia, mimi nilikuwa nataka mwaka huu niwe na magari matatu, sasa nimepata mawili, unalilia lile moja alafu umshukuru Mwenyezi Mungu, kiukweli unakufuru. Na nikwambie tu usifanye hivyo. Kuna muda watu wanahitaji wapate hata nguvu za kutoka kitandani ili waweze kwenda kutimiza kile ambacho walikuwa na wao wamekipanga kutimiza ndoto zao, au ainuke tu ili aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua eh? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram mwanadada Flora Lau ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, kama unakumbuka kipindi tunazungumzia swala la Rajab, alikuwa yeye ndo ameleta katika jamii. Sasa kuna kitu amekiposti, nikasema why tusishare na wewe ambaye unatazama Mwendokasi sasa hivi. Nimekutana na story moja ya binti ambaye amekuwa akiposti video clip fulani hivi. Yule binti anaonekana hana miguu wala hana mikono. Ni binti fulani mrembo, ana weusi wa kuvutia, ana macho fulani mazuri. Ukimtazama kiukweli unasema mashallah, Mwenyezi Mungu akupepesa macho kipindi anamuumba binti huyu kwa ule muonekano alionao tu usoni. Kiukweli ni mrembo kiasi chake. Sasa Flora ameposti, akaa na share na Watanzania na wasiokuwa Tanzania, watu ambao wamemfuatilia katika peji yake, akaandika hivi: huyu mrembo wangu anaitwa Asia, ana umri wa miaka 17 tu na alizaliwa akiwa mzima kabisa kama mimi na wewe, lakini aliyopitia hatosahau katika maisha yake yote. Alizaliwa kwenye familia yenye uwezo duni, alisoma kwa tabu sana huku Mwanza Nyakato ndipo ambapo alikuwa anaishi. Alipofika darasa la 7 ndio alianza kupata maswahibu. Akiwa anajiandaa kufanya mtihani wake wa darasa la 7, alipata ajali ya pikipiki akiwa maeneo ya Misungwi, akapoteza fahamu. Alipozinduka alijikuta yupo wilayani Magu. Kutoka Misungwi mpaka Magu ni kama kilomita 120. Kwa haraka tu. Alifikaje hakujua, ila aliumia kidogo kwenye miguu. Alilala hapo kwenye hiyo hospitali siku 2, akaruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya msamaria mwema kumlipia matibabu, alienda nyumbani akiwa amechelewa kufanya mtihani wake wa darasa la 7. Alikaa nyumbani kwa muda akisubiri mwaka uliofuatia ili arudie kusoma darasa la 7, lakini kutokana na hali duni ya maisha ya familia yao alilazimika kutafuta kibarua, ndio akapata kazi ya kusambaza chakula kwenye mgahawa. Akiwa anapata vijisenti, alikutana na mama mmoja akamwambia yeye ni mrembo sana na hapaswi kufanya kazi ile. Akamchukua kwa madai kuwa angemsaidia, lakini aliishia kumfanyisha kazi za ndani bila malipo yote. Jamani, shule ndio hapo ilipoishia, hakurudi tena shule.
Kazi akafanya bila kulipwa. Maskini mrembo huyu katika kuhangaika akakutana na mwanaume ambaye naye alikuwa mdogo kama yeye, wakaanza kuishi pamoja. Alikuwa akihudumiwa japo kipato chake kilikuwa ni kidogo sana. Wakati huo binti alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Alibeba ujauzito ambapo ndio chanzo cha yeye kukatwa miguu na mikono. Kwanza ni mdogo, pili hakuwa na uwezo, na zaidi wazazi wake hawakuwa wakijua alipo kwa kipindi hicho. Du, ngachoka Flora mimi. Akiendelea kuandika Flora, walikuwa wakiishi mlimani. Siku moja akiwa anaenda clinic alianguka akapoteza fahamu, akajikuta tena hospitali mara ya pili. Alipozinduka akaambiwa mimba yake imeharibika na anatakiwa kusafishwa kizazi haraka. Hakuwa na uwezo wa aina yoyote na aliomba kiasi cha shilingi 150,000. Hivi alirudi kwake akiugulia maumivu, wakati mume ambaye pia naye ni mtoto mwenzake akitafuta pesa akasafishwa kizazi. Baada ya hali kuwa mbaya na tatizo kuwa kubwa, walipata shilingi 70,000 tu ambayo walipatia matibabu katika hospitali ndogo ndogo. Hakuweza kufika katika ile hospitali kubwa ambayo alipelekwa. Alienda katika maabara moja nje ya mji kabisa ambapo anaitwa Kayenze, ni kilomita 30 kutoka mjini Mwanza. Baada ya kusafishwa kizazi hakuzinduka kabisa. Alichukua muda na baada ya pale alizinduka akajikuta yupo katika hospitali ya rufaa ya Bugando akiwa ICU na kuambiwa anatakiwa atolewe kizazi kabisa. Hakukataa. Alitolewa kizazi na kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini alikuwa na maumivu makali sana, na alirudi kwa wazazi wake akaanza kuhudumiwa na mama yake mzazi. Miguu yake na mikono yake ilianza kubadilika rangi na kukauka na alikuwa na maumivu makali sana. Hivyo ilibidi wamrudishe hospitali na aliambiwa amepatwa na ugonjwa ambao unaitwa ganglion na ni lazima akatwe miguu na mikono. Alikatwa miguu yake na mikono yake, ndipo tabu ya maisha ikaongezeka. Wanaishi mlimani mno, anatakiwa kliniki kila wiki, hivyo analazimika kumlipa mtu wa kumbeba kumshusha chini ambapo ataenda kupandia gari na wanamlipa kiasi cha shilingi 20,000. Na akifika hospitali anapata changamoto kubwa sana kumuona daktari kwa sababu hana wheelchair. Alikuja mama yake kumwomba tumsaidie wheelchair. Tulipompelekea wheelchair, du, nilichoka kikweli. Anaishi mlimani ajabu. Hata nikauliza, hivi hii wheelchair ataitumia vipi? Wakasema itawasaidia hospitali urahisi wa kumuona daktari. Lakini jamani, huu mtoto anahitaji msaada mkubwa sana wa nyumba. Hata kama ni chumba kimoja, atoke kule mlimani zaidi ili aweze kupata makazi ambayo yatakuwa rahisi kumsaidia kuweza kufika hospitali. Akaendelea kuandika Flora. Anapenda sana kuigiza. Akipata mtu wa kumwendeleza, Mungu atakuwa amemsikia kilio chake. Jamani, naomba tumsaidie apate miguu ya bandia, kwani hakupenda kupitia tabu hizi anazozipitia. Naomba tumsaidie kadri ya uwezo wetu. Maisha unayoishi nililia machozi baada ya kumuona. Anaoga ndani hapo hapo alipolala, anajisaidia haja kubwa na ndogo hapo hapo kwenye beseni. Wadogo zake ndo amekuwa msaada mkubwa wa kwenda kumwaga. Anapolala, uwi Yesu wangu awaongoze kwenye hili, tumsaidie apate pa kuishi, walau apate hata mguu wa bandia. Kiukweli nimeumia sana kumuona ubinti Asia. Sasa ni kitu ambacho nikasema why tusishare na wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV. Muda ambao mimi na wewe tunakuwa tu wenye furaha, tumefurahi kufanikisha mambo yetu, lakini kumbe kuna watu ambao wana mitihani mikubwa sana. Asia amepata masahibu akiwa na umri wa miaka 15 alipokuwa akienda kufanya mtihani wake darasa la 7, aligongwa na pikipiki na baada ya pale akajikuta yuko hospitali. Baada ya pale amekuja amechelewa mtihani, akazani labda mwaka ujao angefanya kazi, angazani labda mwaka ujao angerejea mtihani. Muda ambao labda angeenda kurejea mtihani ikashindikana. Ameanza kufanya kazi, lakini ametokea mtu ambaye alimshawishi akamwambia ni mrembo, ampe kazi ya ndani, lakini ilikuwa mtihani kumlipa. Mwisho wa siku Asia kama Asia amepata mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye. Kaishi na mwanaume, lakini mitihani ya dunia. Hatimaye leo Asia ni mlemavu, hana miguu wala hana mikono. Ukimwangalia ni binti mrembo sana kiukweli, lakini ndio mitihani imetupata. Muda mimi na wewe tunaringa na uzuri ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tunajiona ni bora kuliko wengine. Kuna muda kuna watu ni wazuri zaidi yetu, lakini hawana hata sehemu ya kwenda kuringia uzuri wao. Nimeona si mbaya nikishare na wewe hapa ili uweze kuona namna maisha yalivyo. Sasa pale ambapo tunaenda kuumaliza mwaka ni wenye furaha, ni wenye amani katika mioyo yetu, tunafurahia kile ambacho tulikiomba tumekipata. Kuna wenzetu hata kile walichokuwa nakiomba hawajawahi kukipata hata theluthi. Kiukweli da, maisha yana utofauti sana.
Muda mimi na wewe tumekuwa ni wenye furaha, tunakula tunachotaka. Kuna watu wanakula wanachopata. Namaanisha kwamba kuna muda utajisikia milo nataka kula chips, milo nataka kula nini. Kuna muda mtu hata ule ugali na dagaa haupati, anapata walau uji tu. Maisha yana utofauti mkubwa sana kiukweli. Nimesema si mbaya tukishare na wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, na nikufahamishe tu kwamba maisha ya leo yana upana wake sana. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa hapa tulipofikia mimi na wewe. Una umri wa miaka 30, una umri wa miaka mingapi? Mshukuru Mwenyezi Mungu. Bado una safari ndefu sana katika maisha yako ya leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza katika maisha yangu kupitia historia ya Asia. Usijidae ukajiona mzuri, ukajiona umefika, una kazi nzuri, una makazi mazuri, una mume mzuri, una mke mzuri, una watoto wazuri, si kitu katika maisha leo. Kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuendelea kumuomba. Nimesema si mbaya nikileta hapa kwako wewe, kwamba utaguswa labda kwa mara nyingine tena. Una uwezo ukamtafuta Asia kupitia Flora na ukaweza kuzungumza na Asia. Wacha nikutajie namba ya Flora ili uende direct kwa Flora alafu uweze kumpata Asia, uzungumze naye ujue ni namna gani unaweza kumsaidia. Anahitaji miguu ya bandia ili aweze kupata walau hata kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nambari ya Flora ni 0759 66 55 55. Narejea tena 0759 66 55 55. Anatumia Flora Lauwo. Unaweza tu kumpigia simu ukaambia nimeguswa na kisa cha Asia, nimekikuta Mwendokasi TV.
Mkono.
Ulikatwa siku moja miguu yote miwili na mikono yote?
Ndio. Kwanza mimi kumuona alikuwa ni babangu. Kwa kweli mimi nilijisikia vizuri kwa sababu maumivu nilikuwa napata mwanzo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.